Kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin leo kwa mara ya kwanza ameweza kuanza mazoezi na kikosi hicho chenye maskani yake mtaa wa Msimbazi, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Katika mazoezi hayo leo ameweza kuonekana kwa mara ya kwanza tangu alivyotua nchini akitokea Spain. Kumbuka kwamba huyu ni kocha Mhispaniola ambaye amewahi kuvinoa vilabu tofauti tofauti huko Ulaya, na moja ya klabu ambayo ameweza kudumu kwa muda mrefu ni klabu ya Getafe, lakini pia ameweza kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Real Madrid. Hivyo basi juzi juzi ameweza kutua katika nchi yetu na pia kuweza kujiunga na mabingwa wa Tanzania bara, na leo kwa mara ya kwanza ameweza kuhudhuria katika mazoezi kwa ajili ya kukiandaa kikosi chake kuweza kukabiliana na sehemu iliyobakia ya ligi, lakini pia kukumbuke kwamba tarehe 19 atakuwa akienda kukutana na Ruvu Shooting ama Barcelona ya Bongo. Kumbuka kocha ni Muhispaniola aliyetokea klabu ya Real Madrid, lakini pia wanaenda kukutana na Ruvu Shooting ama Barcelona ya Bongo. Kwa hiyo tutarajie kuona dabi. Kwa mara ya kwanza ameweza kufanya mazoezi au ameweza kuwepo katika viwanja vya mazoezi vya klabu ya Simba iliyopo kule Bunju, na wameweza kufanya mazoezi, lakini kadhalika alikuwa na benchi lake lote ya ufundi ikiwemo Matola, Hitimana Ndaira Hitimana na wengine wote ambao waliweza kuwepo. Na cha kufurahisha ni kwamba ameweza kuwa na mbinu tofauti tofauti ambayo akiwa anaelekeza wachezaji wake ni namna gani atakavyoweza kufanya. Lakini nikuibie tu siri kwamba kuna mbinu tofauti tofauti ambazo atakuwa akizitumia, lakini hapa nitakuelekeza asilimia kubwa formation yake anayopenda kutumia. Na kabla tujaendelea, tafadhali naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu tofauti tofauti ambazo nakuwa tukikuwekea hapa. Pia usiache kucomment, kulike na kushare ili kuweza kuwa mwanafamilia yetu, lakini pia kuweza kuwafikia watu wengi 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 zaidi. Yes, ni kocha Pablo Franco Martin ambaye kwa mara ya kwanza leo ameanza kukinoa kikosi hicho alichokabidhiwa kutoka kwa Didier Gomes da Rosa. Hivyo basi Franco anakuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba. Na katika klabu hiyo au katika mfumo ambao kocha anapenda kutumia, nimekuambia kwamba nitakuibia au nitakuelezea kiufupi. Huyu kocha ni muumini sana wa mpira wa kushambulia, lakini pia katika mipira mingi ya kushambulia mara nyingi makocha wengi wanatumia mfumo wa kukabia juu. Kwa hiyo kama kocha anatumia mfumo wa kukabia juu ili iweze kushambulia, kwa kocha huyu atatumia watu watatu ama wanne mbele. Akitumia watu wanne mbele, ina maana kwamba wawili watakuwa katikati. Akitumia watatu mbele, ina maana nyuma pia kutakuwepo na watu watatu. Huo ndo muumini mkubwa wa makocha wetu ambao wanapenda sana mpira wa kushambulia, kwa maana kwamba anakuwa na 4-3-3. Katika mfumo wa 4-3-3 ina maana kwamba anakuwa na safu ya mabeki wanne kwa ajili ya ulinzi wake asiweze kufungwa, lakini pia anakuwa na viungo watatu, lakini pia na viungo pamoja na washambuliaji watatu wa mbele. Hii ina faida gani kitimu? Kwanza inasababisha timu iweze kucheza kwa mpira wa kasi, lakini pia inasaidia timu kuweza kupata matokeo na pia magoli mengi zaidi. Ni tofauti na mifumo mingine, kwa sababu mfumo wa 4-3-3 ni mfumo mnaowafanya wachezaji uweze kucheza mpira lakini pia wakijilinda, kwa maana kwamba unapokuwa wanatoka wale watu sita wa mbele ndio watu pekee ambao watakuwa na uwezo wa kuhold mipira kwa mbele, lakini pia inasaidia kwao kuweza kutokufungwa kiurahisi. Kumbuka kwamba nikupe mfano wa timu ambayo inapenda sana kutumia 4-3-3, mojawapo ni Man City. Kumbuka Man City anapenda sana kuwa na washambuliaji watatu, watu watatu mbele, watatu kati. Lakini pia katika mfumo mwingine ambao kocha huyu anapenda ni 4-4-2. 4-4-2 kwa maana kwamba mnashambulia wote kwa pamoja, lakini pia mnarudi kukaba kwa pamoja, japo mara nyingi huwa anaibadilisha anakuwa 4-4-2 diamond, kwa maana kwamba sometimes anaweza akabadilisha akaweka watu wanne nyuma, lakini au watatu nyuma au watatu nyuma, watano kati, wawili mbele.
Kwa kufanya hivyo ina maana kwamba atakuwa anatengeneza au anajaza viungo wengi zaidi. Ukiangalia makocha wengi sana wa Kihispaniola ni waumini sana wa kuwatumia viungo wengi sana. Mfano halisi ni Pep Guardiola, ni watu wanaopenda sana kutumia viungo wengi wengi zaidi. Hivyo basi kwa kutumia mfumo huu wa viungo hata kocha huyu pia ataweza kutumia hiyo mifumo, kwa maana kwamba hiyo inawaofa kwa ajili ya kuweza kushambulia zaidi, lakini pia na kuweza kuweka ukuta wake kuwa imara zaidi. Mfumo mwingine ambao anaweza kuutumia ni 4 3 4 3 2. Ina maana kwamba washambuliaji wawili watakuwa ni mbele, kati viungo watatu, nyuma ya beki wanne. Asilimia kubwa ndio mfumo wa huyu kocha jinsi ambavyo unavyokuwa, kwa maana kwamba anaweza kaanza 4-4-2, lakini ile 4-4-2 yake inabadilika. Ina maana nyuma mbele watakuwepo ni watu wawili, lakini hapa kati na nyuma ndio huwa wanabadilika. Wanabadilika kivipi? Kwa maana kwamba kati sometimes wanaweza wakawa watano, nyuma wakawa watatu. Unaona, huo ndio tofauti kwamba nyuma wanakuwa mabeki watatu, kati wanakuwepo watano. Kwa maana kwamba watano kivipi? Na maana watakuwepo ni viungo watatu, lakini pia kutakuwepo na mawing back ambao watakuwa wanachezea katikati. Hapo unampata Shomari Kapombe, huku pembeni unampata Shabalala. Hivyo basi kitendo cha yeye kuwepo pembeni ina maana itasaidia team kuweza kushambulia kwa kwenda mbele. Huyu kocha sio muumini sana wa kupaki basi, sio muumini sana wa kupaki basi, na sio falsafa yake yeye kuweza kupaki basi. Kwa ukiangalia namna huyu kocha anavyo na mfumo wake jinsi ulivyo na klabu ya Simba, unaona kabisa wana mifumo ambayo inataka kuendana. Kifupi tunasema falsafa ya Simba na falsafa yake vinapatana. Kumbuke kwamba kuna Matola. Matola pia ni mtu pekee ambaye anapenda mpira wa kupossess, ni mpira sio wa kupaki basi, ni mpira wa kushambulia, alafu pia ni mpira wa kasi. Kwa kukutana kwao hawa makocha Hitimana, Pablo pamoja na Matola kutaifanya Simba iweze kutengeneza timu ya kuweza kushambulia zaidi tofauti na timu ya kuweza kupaki basi. Kumbuka kwamba Simba sio timu ya kupaki basi, lakini hivi karibuni ilikuwa ikicheza mpira sana mingi ya juu kwa ajili ya kuweza kwenda mbele, lakini kitendo cha huyu kocha kuwepo ina maana ule mfumo wa kupiga mipira mirefu utabadilika, kwa maana kwamba mipira mirefu ilikuwa inaanzia kwa wao, lakini sioni hiyo ikiweza kutokea, bali naiona Simba ya pira biriani ndio ikija kutokea, kwa maana kwamba mpira utapigwa mdogo mdogo mpaka mwisho, kwa sababu falsafa ya huyu kocha ni kuanzia nyuma. Yani tunaanza kucheza mpira kuanzia nyuma, tunatengeneza build up nyuma, kati, pembeni, pembeni mpaka kwenye lango la goli. Lakini kitu kingine ni kupe tu kwamba huyu kocha sio mshabiki au sio mpenzi wa kupitia mipira mingi ya pembeni. Tarajie kuona sana mabadiliko yakitokea, tukiona mipira mingi ikipitia katikati, lakini pia tutarajie kuona kwamba katikati kukija kuwa na viungo zaidi ya wawili ambao walikuwa wakisimama kama katika eneo la kati. Tarajie kuona mabadiliko mengi katika mifumo, lakini kiufupi hiyo ndio mifumo ambayo huyu kocha atakuwa akiitumia. Labda kiufupi nirudie, huyu kocha atakuwa akitumia mfumo wa 4-3-3 au 3-5-2 au mfumo wa 4-2-4, yani 4-2-4. Tafadhali naomba uweze kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu tofauti tofauti.